Na mwini Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Goma, M23 Alliance Fleuve Congo na RDF yaendeleza mauaji na utekaji kwa wanafunzi. Kivu ya Kaskazini, M23 na RDF kazi ni kuua kila kukicha huko tarafani Rutshuru. Uvira, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yaanza operesheni ya kuwakamata askari wote waliokimbia vita. Na ikiwa ni tarehe 27 za mwezi wa pili 2025 majira ya saa 12 za asubuhi saa ya Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 saa za Afrika Mashariki, ambako huko unasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, kwa hiyo tumia namba ambazo huko unaziona hapo kwa skrini yako kwa ajili ya kuweza kuungana na operation hiyo ambayo ina malengo makubwa ya kukusanya fedha kokote ambako unapatikana kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Na pia unaweza kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambayo pia iko YouTube, na hivyo utaweza kukutana na matukio mbalimbali ya vita na mambo mengine yanayozidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, ya Kiskandezi kutoka UK, Dafeza kutoka UK, Biondo Kilamba Mawe, Cedar Rapids Iowa USA, Daletesha kutoka USA, mzee wa state ya Maine kutoka USA, wote hao wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko ndani ya mji wa Goma. M23 RDF yaendeleza mauaji na utekaji wa wanafunzi ndani ya mji wa Goma. Raia wa Goma kwa sasa wapo kwenye wakati mgumu sana baada ya mji huo wa kitalii nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuvamiwa na magaidi wa M23 pamoja na RDF hiyo tarehe 27 za mwezi wa kwanza 2025. Magaidi hao wanawateka wanafunzi wa kiume na kuwalazimisha kujiunga na jeshi hiyo tarehe 26 mwezi wa pili 2025. Idadi kubwa ya wanafunzi walionekana wakikimbia utekaji huo.
Banafunzi wametoka mumasale bako wakimbia. Ona vile banafunzi bote Goma bametoka mumasale bako wakimbia. Bazazi mungiachi kwa batoto kumanyumba. Ona banafunzi bote bako inje. Njoo bako wakimbia. Donc leo tuko mercredi le 26 de février 2025. Hein? Le 26 février 2025.
Bamiwa mwalimu.
Banabeba balimu masale njo batoto banakimbia. M23 inaingia masale, inabeba watoto bakomala, inabeba balimu. Goma hapa. Goma hapa. Unaona? Mouvement mu balabala ya banafunzi. Sasa tuko 9h, 9h moins 10 minutes, 9h moins 10 minutes. Banafunzi banakimbia, balimu banabebewa.
Nanye bazazi mukwae mushakufa nini?
Uniambi?
Simwachane batoto wenu kuma nyumba zenu.
Ewa?
Hmm? Bichi mulimo mulumu dernier monde muli mwajirigira obuyuwayi mwarhola abantu.
Ni raha gani? Bichi mulimo.
Basoda bako nabeba banafunzi mbo baende mukisoda kabisa hapa. Huku njo kwe bako.
Tuliweza kuongea na baadhi ya wakaaji wa mji wa Goma na walikuwa na ushuhuda ufuatao.
Bonsoir, bonsoir Baraka1 TV. Jambo grand. Sioku mbo hii message mimi na lancer saa hii hapa mniveau ya Goma. Mbo juu mimi na kwando shome hapa mniveau ya CCLK kupanda pale kushevale entre ya CCLK unakuwa vile unapandia kule kumlima ya Buhimba, unakuwa vile kuendea muja lwe bwane ba jeune abakuwa na bati akose plus de 100 jeunes sasa bamebebewa hapa sasa nje tukapata ma information akose sasa tumesha rogota plus de 17 maiti. Mbona niko naogopa kufilmer puisque ba aneri bako mingi, njo maana sikapenda ni filmer juu nibaoneshe ma video, mais plus de 17 maiti sasa ya bajene hapa ku CCLK tumeziona kabisa na macho na macho kabisa. Bebasha bebewa njo atuseme vraiment mtusaidie huku tunateseka sana. Si il y a moyen mwambie tu serikali kia tusaidia hapa Goma juu CCLK sasa njo kumekuwa menace ya M23, imekuwa beba bajene na walikuwa nagombana na bazalendo, mabombe masasi zimekuwa mingi juu mwele makote ya CCLK huku Ilulu unakuwa sasa vile kwenda kule kumlima mmoja kulikuwa ngale bazalendo na FARDC ba mingi mkubwa wa mileti zingali tu ba FARDC me huku Ilulu sana sana njo kulikuwa ba mingi juu na kule makote ya Samsamu nako kungale mi antuka makote ya CCLK njo bajene antuka lwa bakuwa na bahati wamebeba bajene na pengine wakatala kubaua maake wana si tuko naishi tu kunema Mungu kudamu Yesu kabisa. Njo vile ujikaze ufikishe tu information kwa Wakongomani wote wenye habaingia mikono ya adui, ewa ni bajikazi wafe fort wao puisque wakufe pamoja na adui umwe wakufe na adui akamata ulongo wao. Njo vile vraiment. Bonsoir, bonsoir.
Mjambo bwana journalist, mimi ni hapa napatikana Goma. Kama unaona na kutumia ile ma video ni za hapa hapa Goma. Hapa Goma ni hatari sana kabisa. Jana watu wenye magharibi, jana magharibi watu wenye wali tafuta kuvoyager kwenda Bukavu, wenye walikuwa na macarte d'électeur za kuvutikana na wenye wanaona sisi, hata kama uko na carte d'électeur ya mzuri banakuarrêter, banakutupatupa tu mugari ya basoda. Antuka jana gari iliyala, bakabeba zingine magari banapitapita tu mu maquartier quartier mukwe quartier yote ya Goma vile zote vile yote banakamata kamata bajene. Jana zile magari zote ziliyala. Sasa leo jana ziliyala bakazisécuriser kabisa, hakuna wa kutoka. Leo asubuhi njo zikaenda, hatujue kwa nini jana zililala zilibakia huku Goma, kisha leo asubuhi njo zikaenda, hatujue kwenye balienda wale bajene bote. Na hii ingine ya masomo nayo ni ya leo leo kabisa, ya leo leo bale babwana ba M23 baliingia mu masomo, banafunzi na balimu wenye walikuwa nje bakaanza baitaita. Saa banafunzi wenye walikuwa mu masomo banaona ile mouvement ya nje, bakarapidité kualerter na kutobola masomo na kuendaenda. Bazazi nabo sa balisikia baka kama naona najua naona kisi mzazi kwa lalamikia mtoto wake asi asote asote, Ko zingine mamédias zenrisha sikia oh, vile ni vya bongo mbo tukuona M23 munaikamere. We uko nani? Uko nani mwenye utaenda kamere M23? Uko nani mwenye haupendi maisha? Hakuna pale vya kamere M23, ni kamere tu mouvement tu ya banafunzi jo, hautafika kule ng'ambo, bakikuona banakutobola. Njo vile bwana mheshimiwa kabisa, Goma hakuna amani, vile tunateseka. Najua hii effet ilifanyika hapa Majengo, Najua ni quartier ya huku Goma inajulikana sana sana kabisa, ifanyikana majengo quartier mwaya yenye najulikana sana sana. Asante sana mheshimiwa kabisa, ukiitia kumedia information, najua wakuu wetu wenye wako Kinshasa, muzingine mapays étrangers zitasikia kama Goma hakuna amani. Asante sana.
Upande mwingine, M23 pamoja na RDF wamewaua vijana eneo la bandari ya Goma huku wakitupa miili yao hadharani.
Dadi. Dadi mai. Na vie Deni alifika muibi ya Mungu.
Vieux Denis balimutosha njo munyumba. Vieux Denis balimutosha.
Ule masa ni masa gani?
Sikingo. Baposa.
Basi Mungu bya hivi kweli.
Na upeti mwapiga upeti wa matatuage upeti hapa hivi banarudisha wa mizilma. Erike mwanafulaka ye ule palo wa sachet. Erike mwanafulaka ule wa njo ule kulo wa sachet.
Mungu mwamfulia mere. Bengine hapo. Bote kwa ni sisi banakuwa hivi tena.
Na mwingine ule pale.
Kidole likati. Acha nibebe soka soka hapa nibebe moto.
Humo humo ndani ya mji wa Goma, jeshi la Rwanda RDF pamoja na magaidi wa M23 wameweza kuchoma moto baa moja eneo la Don Bosco, huku wahudumu ndani ya baa hiyo pamoja na wafanyakazi wengine wakiungua kwa moto bila kupata msaada. Kutokana na mauaji hayo, raia wa Kongo walaani vitendo hivyo na kuombwa kuweza kuungana kwa pamoja ili kumpiga adui. Hii ni Baraka1 TV.
Nazali ko-interpeller peuple congolais nyonso en général, coin nyonso esika ozali na Congo, na Afrique du Sud, Poto, Amérique, partout en général et en particulier ba autorité ya mboka. Toza na misu comme si tozomona te, toza na matoi comme si tozoyoka te. On tue. Oyo ezoleka na Goma eza génocide. Bazosilisa bana mibali nyonso mpona koremplacer bango na Barwandais. Toza komona bazoboma comme pas possible. Toza komona baviole bana mike. Toza komona baviole na bébé ya 5 jours. Babomi mama, babomi mwana. On a des images. Baimage mosusu eza otie na Facebook, 5 minutes après Facebook bakangi yo Facebook, mais babloquer baimage wana, moyen bato nyonso batala yango eza te. YouTube, n'en parlons même pas, eleka te. Mais décision nini tozozwa? Papa, mama, bayaya, bandeko, nos frères, nos sœurs, bazoboma bango matin, midi, soir na Goma, abattoir na Goma. Ntina niveau ya bakomi okota na baclasse, bana bleu blanc, bana deuxième CO, troisième, quatrième, cinquième, bazwi bino bokende zamba, basimisa bino. Bandeko, bana classe par force bakomi ozwa na bana classe. On veut vider, dépeupler Goma mpona kopeupler Goma na Barwandais. Alors on a des yeux pour voir, mais on dit quoi? On dit quoi? Congolais à France, Belgique, Italie, États-Unis, Canada.
L'heure est grave.
On dit quoi?
Akatindo de l'heure est grave.
Congolais à Congo, awa, sur place, on dit quoi?
Bajene wanafunzi biko na babeba.
Bazo boma, bazo violer. On dit quoi?
Bajene ba wanafunzi biko na babeba.
Nangaa Kagame.
Njo wale bankia mtro.
Utiliser force oyo oza nango na place oyo oza nango. Nazosenga pour la énième fois, bamama bobima liboso mapangu na bino, bolakela Nangaa na Kagame liwa. Bamama, quel que soit âge oyo oza, oza mama, pupola liputa, lakela Nangaa na Kagame liwa. Tu n'as que ça comme force. Basoda basimbi manduki, biso bacommunicateur tozoloba, bino bamama bolakela Nangaa liwa, bolakela Kagame liwa, ti génération na bango nyonso ti liwa. Communauté internationale, baambassadeur oyo boza sur place na yesu na baautorité na biso, bolukela biso canal nini oyo tokoki kosala mpo bopekisi marche, bopekisi basitting et le reste, oyo tokoki komema baimage, bavideo na badiplomate oyo baza, baambassadeur oyo baza awa. Ça ne va pas. Basanction ekwei, ekoti awa na matoi ya Nangaa na Kagame, ebimi nango awa na matoi ya Nangaa na Kagame, ebakisi so koboma nde koboma. 30 secondes de silence mpona baye bakufi, baye bazokufa na Est. Ça fait mal. Et entre-temps, au Congo et ailleurs, la vie est tranquille, calme. Les gens bazovaquer na boccupation na bango, baza kofêter, bazobala, bazobalisa, bazolia, calme. Mais à Goma.
Na baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya mji wa Goma, tubaki tu huko huko katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini ambako M23 pamoja na RDF kazi ni kuua kila kukicha huko tarafani Rutshuru. Magaidi wa RDF pamoja na M23 wamegeuka kuwa wanyama kwa mauaji eneo zote ambazo wanazimiliki. Usiku wa kuamkia tarehe 25 tarehe 26 mwezi wa pili 2025 ilikuwa ni siku ya mauaji ndani ya tarafa ya Rutshuru. Raia watatu waliuliwa eneo la Kibirizi, kitongoji kinachopatikana ndani ya ufalme wa Bwito tarafani Rutshuru. Waliouliwa ni pamoja na mwalimu mmoja, mwanafunzi mmoja na mgeni alikuja kutembelea familia hiyo akitokea maeneo ya Kirumba. Mashuhuda wanasema mwalimu Muhindo Kitaronga aliuliwa wakati yupo na kula nyumbani kwake usiku majira ya saa 2, ndiko magaidi hao waliweza kufyatua risasi kwa kupitia dirishani, na hao wengine wawili pia waliuliwa na vitu vyao kuweza kunyang'anywa. Kupitia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali imeweza kutoa takriban milioni 25 kwa ajili ya kuisupport majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC.
Si vous voyez ce qui se passe à l'est du pays, vous le voyez tous, il n'y a personne qui peut dormir tranquille. Il n'y a personne. Et si nous, entreprise du portefeuille de l'État, nous devons sortir les derniers dollars qui doivent nous permettre de gagner l'intégrité de notre territoire, de bouter l'ennemi dehors, nous allons le faire. Il n'y a pas d'entreprise sans pays. Il n'y a pas d'entreprise sans patrie. Ce n'est pas possible. Et c'est dans ce sens que nous considérons que ce que nous faisons n'est pas un sacrifice simple, mais une vraie responsabilité citoyenne. Et les entreprises du portefeuille de l'État, les dirigeants sociaux doivent les comprendre désormais. Je sais que vous l'avez déjà compris, nous devons les comprendre davantage. Nous ne laisserons pas un dollar dans notre compte si l'intégrité territoriale est menacée. C'est vaincre ou mourir, dit-on, n'est-ce pas?
À ce stade,
Nous allons remettre donc à nos forces le 25 millions de dollars américains que voici.
Katika harakati za kuendeleza kuhamasisha vijana kujiunga ndani ya jeshi, waziri wa uchukuzi pamoja na usafiri Bwana Jean-Pierre Bemba akiwa maeneo ya Grand Bandundu ameweza kumtaja kuwa Rais Kabila ndiye chanzo cha shida katika eneo hilo na ndiye anayefadhili makundi ya kihalifu kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Main noire na bandi oyo balingi kotutisa biso mitu awa depuis que ngai nabotama na ntango na Zaire ti sikoyo RDC, jamais natika koyokaka awa na Grand Bandundu bato baza kobomana tribu na tribu. Mais est-ce que boyebi moto oyo aza nsima na biloko wana?
Te.
Boyebi te?
Kabila.
Boyebi te? Nakoyebisa bino, tokanga mpe bato na bango, bapesa mpe biso renseignement nyonso, nani azotinda mbongo, nani akorompaka bango, nani aza koboma bachef na bino, nyonso tu ezali Kabila. Bolandi?
Oh! Demo ya Kabila. Ye kaka. Kabila moyibi.
Kutokana na jinsi dunia nzima imekwisha kutambua na kuelewa mauaji yanayofanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kutokana na vita ya uvamizi kutoka nchi ya Rwanda. Uingereza imeweza kuamua kukata msaada wake kwa nchi ya Rwanda, na hivyo hatua hiyo itaizofisha sana serikali ya Kigali, maana Uingereza ndiyo ilikuwa mfadhili mkubwa wa serikali ya Kigali.
Le Rwanda a qualifié mardi de regrettable les mesures de sanctions annoncées par le Royaume-Uni. Les autorités britanniques ont annoncé mardi qu'elles sanctionnaient le Rwanda pour son soutien présumé aux rebelles du M23 qui contrôlent maintenant deux grandes villes de l'Est du Congo. Le gouvernement rwandais, qui ne nie ni confirme son soutien aux rebelles sur le territoire congolais, a déclaré qu'il était déraisonnable d'attendre du Rwanda qu'il compromette sa sécurité nationale et la sécurité des Rwandais. Le Bureau des affaires étrangères du Commonwealth et du développement du Royaume-Uni a présenté plusieurs mesures punitives pour le rôle joué par le Rwanda dans ce conflit, notamment la suspension de l'aide financière directe qui n'inclut pas le soutien aux Rwandais les plus pauvres, l'arrêt de la participation de hauts responsables à des événements organisés par le gouvernement rwandais, ainsi que la suspension de la coopération en matière de défense. Le ministère rwandais des Affaires étrangères a déclaré que ces mesures n'aident en rien la République démocratique du Congo et ne contribuent pas non plus à trouver une solution politique durable au conflit dans l'est du pays. Quelques jours plus tôt, le Trésor américain annonçait des sanctions économiques à l'encontre du ministre d'État rwandais chargé de l'intégration régionale.
Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda atia neno kutokana na maamuzi ya Uingereza kukata msaada wake kwa ajili ya nchi ya Rwanda, huku akisema kwamba kitendo cha kukatiwa misaada ama kutengwa na Umoja wa Mataifa hilo silo ndilo linaloweza kutatua mgogoro unaozidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV.
Nous n'avons pas peur d'être isolés diplomatiquement, nous n'avons pas peur de sanctions. Ce dont on aurait peur, c'est de laisser notre pays et notre population sans défense. Et c'est la menace existentielle qui existe qui nous fait beaucoup plus peur que ces sanctions internationales, puisque nous avons souffert l'innommable en 1994. Et le Rwanda n'acceptera jamais de revivre ce qui s'est passé chez nous à cause de ces groupes génocidaires qui sont maintenant entretenus par le gouvernement.
Na munaendelea kusikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni asubuhi ya saa 12 Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Ramakei kutoka Afrika Kusini, Mohamed Rejau Papi kutoka Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Buto Tomeshai kutoka Michigan, Kiza Salum Mashaka Ayamba kutoka Krono hiyo USA, Emmanuel Mwang'ombe pamoja na Elisha, wote hawa wanasikiliza Baraka1 TV, bila kuwasahau nyinyi wote ambao mko Australia, Canada, US, South Africa, Kinshasa, Lubumbashi pamoja na maeneo mengine ya Afrika ya Kati pamoja na Afrika Mashariki na pia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na baada ya taarifa hizo, turudi jimboni Kivu ya Kusini ndani ya mji wa Uvira ambako FARDC yaanza operesheni ya kuwakamata askari wote waliokimbia vita. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limeanzisha operesheni ya kuwakamata askari wote ambao walikimbia vita huku wakihusika na hali ya uwizi pamoja na kunyang'anya na kunyanyasa raia mjini Uvira. Amesema hayo msemaji wa operesheni Sokola ya pili Sud Kivu, Luteni Jeremy Meya. Operesheni hiyo inalenga sana kusafisha mji wa Uvira. Operesheni hii imefanywa mahususi kwa kulenga kusafisha mji wa Uvira pamoja na eneo lote la pleni ya Ruzizi ili raia waweze kuwa huru na kuendeleza shughuli zao, amesema hivyo msemaji wa operesheni Sokola ya pili maeneo ya Sud Kivu, Luteni Jeremy Meya. Kutokana na amri ya Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Gavana Jean-Jacques Purusi pamoja na msaidizi wake Jean-Jacques Elakano watahamishia uongozi wa jimbo ndani ya mji wa Uvira baada ya Bukavu kunyakuliwa na magaidi wa M23 pamoja na jeshi la Rwanda RDF. Jean-Jacques Purusi ambaye ndiye gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini ataanza kazi rasmi na hivyo mipango yote ya kiserikali ya jimbo itafanyika ndani ya mji wa Uvira na kila kitu kitafanyika hapo hapo ndani ya mji wa Uvira, huku mipango na mikakati ya kurudi ndani ya mji wa Bukavu ikiwa bado iko inashughulikiwa baada ya siku chache zilizobaki za magaidi wa M23 pamoja na jeshi la Rwanda RDF kuweza kuachia mji huo wa Bukavu. Huku hayo yakiendelea, magaidi hao wamepanga kuweza kuandaa mkutano mkubwa leo hii majira ya saa 4 ya asubuhi, huku wakiwalazimisha raia zaidi vijana kuweza kujiunga kwenye mitingi hiyo, lakini kutokana na usalama pamoja na hali itakayowaweka vijana katika ustawi mzuri, Baraka1 TV inawataka vijana na wakina mama wote wa mji wa Bukavu wasijitokeze kwenda kushuhudia mitingi hiyo, maana yanaweza kutokea maafa makubwa. Magaidi hao wana mipango ya kuwakusanya na kuwakamata vijana kuwapeleka ndani ya jeshi lao baada ya mkanganyiko ambao unaanza kujionyesha ndani ya jeshi la M23 pamoja na RDF, huku maaskari kadhaa wa RDF wakianza kujiondoa kurudi nchini Rwanda. Ukiachana na hayo, tukibaki ndani ya mji wa Bukavu kwenye mpaka wa Kongo pamoja na Rwanda, serikali ya Rwanda imeanza kuwachukua mamia ya Wanyarwanda na kuwaingiza ndani ya mji wa Bukavu huku wakijifanya kuwa ni wakimbizi waliokimbia vita nchini Rwanda.
Twabonye umutekano, twabyakiriye neza kuko bahoraga badukuka ku mupaka tugiye gutambuka ngo dore uko basa. Gusa nabo ni Abakongomani, kandi twavukiye sogokuru ndasaza haba na data arahapfira ari umusaza w'imyaka 100. None ubu ngubu jewe nari mukuru wanje nawe agiye kugera nk'imyaka 80 yari ari muri Kongo, naje kundi mu baherezi saziye muri Kongo, n'abana banje baba muri Kongo, abenshi babagoma, abandi bari hano.
Wari warahunze?
Oya, sinyari nyarahuze, nari nyazindutse gusa, nari Kigali.
Wabagahe? Wabagahe? Urishimye?
Ndishimye cyane, nishimiye gutaha neza no kubona abakongomani twese muruzi dusutse tumeze neza twese.
Wishimiye iki? Ugasanga hanyuma intambara ya M23 na guverinoma ya Kongo urayifata ute?
Nifashe kuko ari byiza, kuko birukanye bariya baduye bageze badutoteza buri munsi.
Mwatotezwaga cyane, babatotezaga cyane gute?
Badutotezaga de abantu bicwaga, umusirikare wa Kongo bakamuziza uko asa kandi nawe ari umusirikare. Nguyu nguyu bamwe barashinjwe baratwikwa. Ivyo vyaratubabazaga cyane. Tubonye ubundi butabazi Imana iduhaye hamwe n'Imana, si twebwe twenyine, hari Imana yabikoze hamwe n'abafite imbaraga. None ga turatasha iwacu.
Ubwo M23 murayifata nk'igisubizo gute?
Ni igisubizo. Niyo masengesho twasengaga, twiyirizaga, twarabisengeraga cyane, twariyirizaga tubisenga.
Mwarabisengeraga se?
Ababyeyi bafataga igihe basenga, ariko Imana iraducuye.
Ubwo isengesho ryabaga riteye gute?
Twasengaga gusa ngo Imana iduheze abatabazi bazadutabara abakongomani bose tukiyumva turi mu mahoro. Nicyo twasengaga.
Umubyeyi mukuru, ariko se ibintu nk'ibi ngibi, amahoro nk'aya ngaya wabiherukaga ryari? Amahoro nk'aya ngaya, kubona ufite amahoro wumva unezerewe, wabiherukaga ryari?
Nabiherukaga kera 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 cyane.
Ufite nk'imyaka ingahe?
Jewe mfite imyaka 65.
Urakoze cyane mama.
Naam, asante sana ndugu msikilizaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa huko unasikiliza matangazo yetu.
Kwa hiyo napenda kusema hivi, wa baba wa mama, ndugu zangu wa Kongomani, wazungu na Waarabu walituletea imani feki. Ndugu zangu wa Kongomani, wazungu walituletea imani bandia ambayo haina maana kwetu, ambayo haina faida kwetu. Mpaka rais wa China anafikia hatua ya kuongea vitu kama vile. Kule China. Ukifika China kule, Bashinwa habajui Biblia na habatambui Biblia. Gisi uko pale weye Kongole, uko naingia mukanisa kila siku, unashinda bashinwa nini? Haushindi bashinwa hata kitu kimoya. Wewe mwenye uko na Mungu wakuletewa wa makanisa yenu pale, ukivala nguo mpaka tena itoke kwa bapagani kwenye munaita bapagani bashinwa. Ukitaka kutumika na telefoni inaletwa na bashinwa benye habamujui Mungu. Bandugu yangu, bandugu yangu, hivi munakwaka munajiuliza nini kuhusiana na hiyo makanisa? Hivi huyo Mungu ambaye wazungu walituletea, ambaye munamuita ni Mungu muweza wa yote, tumeweza nini? Tumeweza nini kama Bakongole depuis balituletea makanisa? Sisi ndio watumwa tena wa Bashinwa, kwa sababu Shinwa akikuya pale, kwa mfano akifika pale Goma, Bukavu, Ituri, partout, Fizi, Uvira, Tena niye bapasteri ndio benye muko naenda kuonyesha bashinwa hapa oro inakuwaka hapa. Weye mtu mwenye uko na Mungu, mefreri, huyo sio Mungu. Wazungu walikuya kuwaweka wenda wazimu, na hiyo ndiyo miungu ambayo wazungu walikuya kupandikiza mubichwa yenu, kwa sababu angekuwa Mungu wa kweli, antuka mefreri, nchi yetu isingevamiwa, nchi yetu tusingekuwa tunachinjwa, na wakati tunaabudu Mungu muweza wa yote. Wewe uliona wapi watu ambao wanakesha kila siku mu makanisa, lakini hebo ndio bamaskini ba mwisho, hebo ndio watu wakufa mudunia muzima? Bakongole ndio benye beko na chinjwa kuliko hata benye habamujui Mungu. Corée du Nord habamujui Mungu, lakini presida wao wa Corée du Nord iko na uwezo wa kumwambia pape, wewe pape hauko kitu, na alishakamwambia na lakini nyie munafikiriaka kwamba pape ni mtumishi wa Mungu. Orki pape sio hata mtumishi wa Mungu, ni mafiatere umoya ambaye iko pale, framaso wa nguvu gisi iko pale. Mujiulize kwamba bale bashinwa uwezo wa kufanya vitu na kujilinda nchi yao waliutoa wapi? Bashinwa anaenda anatengeneza kitu yake, anakuwa na kiabudu kupitia mila na desturi za kwao. Kesho unaona Shinwa anafabrike vitu, kesho unaona Shinwa akishaomba imani yao ya kwao ya Bashinwa, kesho nakuta anafungula kiwanda. Sasa wewe Kongole, gisi uko pale depuis hawa wauni wa wazungu walivyokuja na hizo kanisa, tumeletewa Mungu. Mungu alikufa msalabani. Msalaba wa wapi? Oh, Mungu alikufa kwa zambi zetu. Alikufa kwa zambi zako. Wewe ulimkosea nini? Kwa hiyo wazungu walicheza na akili zenu, wazungu walicheza na akili zenu. Narudia tena kwa herufi kubwa, hizo kanisa ni haramu, sio Mungu. Naongea kwa herufi kubwa nikimaanisha kwamba hizo sio kanisa za Mungu, hizo ni kanisa na misikiti ya wauni ambao walikuya kutukolonize tuamini mila za kwao. Yaani mtu anakuya ananiambia nikatale vya kwangu, mimi niite mababu zetu kwamba ndio miungu. Wewe umetoka kwenye Ulaya na kibiblia yako na bimakanisa byenu kwe, sisi tuamini hii ndio Mungu. Wakongomani tuko wajinga wakubwa, wajinga wa mwisho ni sie. Kwa hiyo turudie Mungu wa mababu zetu. Mababu zetu sio miungu, mababu zetu sio miungu, peuple congolais. Mababu zetu ndio Mungu wa kweli. Mtu unaamka asubuhi, Mungu wa Isaka na Yakobo. Huu Musa aliokoa wana wa Israeli kutoka utumwani. Huu Mungu alivyowaokoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, balienda kupita bahari ya Shamu. Mungu akamwambia Musa, uko na fimbo mu mikono, piga hiyo fimbo yulu ya mai, mai yote ilikatika.
Musa hakulomba mujina ya Bakongole, na Musa sio Kongole, na waliookolewa sio Bakongole. Nyie Bakongole muko naokolewa na nani? Baisraeli banaombaka Mungu wao wa milima ya kwao ya Sinai, habaku yake mu milima ya Kongo. Banaomba mu milima kupitia milima ya kwao ya Sinai, kwa sababu walizaliwa pale, mababu zao walikufia pale na wakazikwa pale. Wanaendaka pale kuomba Mungu wao na anawapa majibu. Sasa weye unaenda kuomba mkanisa ambayo ilitoka Ulaya, unategemea nani atakusikiliza? Nani atakaye kusikiliza? Hakuna atakaye kusikiliza. Hakuna anayekuletea dini tena, ndiyo anayekuchinja. Anakuambia wewe uheshimu dini, yeye aliyeileta haiheshimu. Peuple congolais, toka mwavantire ya makanisa, toka mwavantire ya misikiti, rudi katika asili yako na mila zako, utakombolewa, utakuwa na nguvu. Mababu wametugeuzia migongo, tuteseke. Siku ambayo tutachoka kuteseka, tutawageukia na watatugeukia, nao watatukumbatia na watatupa tena nguvu na uwezo. Siku ambayo tutaanza kupanda mumilima, siku ambayo tutaanza kupanda mumilima mirefu, tunachinja nyama, tunachinja kuku, mbuzi, ng'ombe, tunapiga ngoma, tunaomba tukiwa na nia, tunawaita mababu milima yetu. Mababu tunakosa oro, mutuletee oro, batatuletea. Tukiwaambia, tukipiga ngoma, mababu tunakosa mvula, mvula tutaipata. Mababu tunakosa amani, watatuletea amani, kwa sababu ndiyo Mungu na hiyo milima ni yetu sisi. Hatustahili kuomba milima ya Sinai. Mlima wa Sinai sio wa Bakongole. Ho Ayubu, ho Musa, ho sijui ba Petro. Petro c'est un qui? Est-ce que c'est un Congolais?
Na hapo ndipo tunakwenda kung'oa nanga za asubuhi hii ya leo baada ya kusikiliza vichwa vikubwa vya habari zetu za moto. Tukutane majira ya saa 6, saa 9 na saa 12 baada ya kuweza kuvurugiwa na matatizo tuliyopata jana, hatimaye tumeweza kuyarekebisha na hivyo kazi inarudi kama kawaida. Usisahau tu kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea na unaweza kutumia namba ambazo huku unaziona hapo kwa skrini yako kwa ajili ya kujiunga na operesheni hiyo. Pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 kwa kuendeleza kupata matukio mbalimbali ya yale ambayo yako nazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Tukutane majira ya saa 6 kwa mengi zaidi. Chao chao.